Kondango njoo. Acha masiara. Afu hiyo gari hiyo.
Watu kadhaa wanahofiwa kufariki dunia na wengine kujeruhiwa katika ajali ya barabarani iliyohusisha fuso na lori katika maeneo ya Lubungo Mikese halmashauri ya Morogoro. Kwa mujibu wa mashuhuda wa ajali hiyo, wamesema kuwa ajali imetokea majira ya saa 8 mchana ambapo chanzo kikiwa ni mvua kubwa zinazoendelea kunyesha mkoani Morogoro. Kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro Alex Mkama amesema kinachoendelea sasa ni kuifungua barabara ili watumiaji wengine wa barabara waweze kuendelea na shughuli zao. Na hii ni Global TV, langu jina ni Mwajuma Rambo.
Naitwa Michael Isa kutoka kijiji cha Lubungo, mkoa wa Morogoro. Hapa nimeona kipindi cha ajira ya saa 7, kufika saa 7 gari imekosea njia, kukosea njia basi ikaenda saiti ya mwenzake, mwenzake akamkwepa, basi wakagongana, kugongana, fuso ikaingia barabarani ikapinduka katikati na lori likaingia pembeni. Kufika pale basi watu wakafika pale kusaidia saidia, lakini konda amekufa hapo hapo, dereva akavunjika miguu. Kuvunjika miguu tukamkimbizia hospitali. Kwa maana tulipokimbizia hospitali ndio tukatetea tetea, ndio kama unavyoona mpaka tumefikia hatua hii, bwana mwandishi wa habari.
Nimekuta lori na fuso imegongana, dereva fuso kavunjika miguu miwili na konda wake ameondoka hapa mahututi, yani mahututi sana. Lakini kwenye hili lori hapa hakuna wameumia umia kidogo, dereva kaenda hospitali, ila konda katoka. Ajali ni mvua kubwa, mvua kubwa, mvua ilikuwa kubwa sana. Kwa hiyo walipokuwa wanashusha kwenye bonde hivi na mvua ilivyokuwa imezidi, nafikiri mvua ndio imewachanganya, kwa sababu mwenye fuso alikuwa anashusha akafikiri mbele kweupe, mwenye lori alikuwa anapandisha. Siku kwa siku akaenda akapiga kwa mzee, kama unavyoona upande wa kulia wa lori.
Ndio.
Sasa tulikuwa tunataka tupate tu mawili matatu kuhusiana na hili tukio.
Sasa bahati nzuri umenipita, niko njiani, sinahangaika kuna nini kufungua njia.
Sasa tunaweza tukakusubiria.
Hapana, sasa hivi labda kesho.
Okay.
Sasa hivi kwa tuhangaike tufungue njia, bahati nzuri umeniona njiani.
Sawa.
Ile kidogo fulani.
Alikibidi nimewaacha pale.